Basi napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu nisingeweza kusalimia kila mmoja kwa vile ninavyowapenda sana, maana mna bidii. Kila mmoja mpe mkono mwenzako tu kwa niaba yangu. Salimia mwenzako. Salimia tu. Hivyo ni kwa niaba yangu, si kwamba unamsalimia yule unampatia mkono. Huo mkono patiwa ni wangu mimi.
Amen.
Huo ni wangu sana kusalimia mimi. Amen.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Haya, wakati huu ningependa utulivu ili tulipate neno kwa ufupi. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Patrick Sibo Mwazonga Bimbo. Hapa ni Chimbiriro, Jerusalem Evangelism and Healing Ministry. Tuko na kanisa kule sehemu za Mshomoroni, tuko na kanisa kule sehemu za Mikindani, tuko na kanisa kule sehemu za Mazera, tuko na kanisa sehemu za Mazera mahali kunapoitwa Chigato na mahali kunapoitwa Galili. Mimi ni obasia wao na nashukuru Mungu kwa ajili Bwana anatenda makuu. Amen.
Amen.
Basi kabla ya kupoteza wakati, nataka nikwambie hivi. Ni maneno tu mafupi sana aliyoyanena Mtume Paulo, lakini maneno hayo ninapoyashambua vizuri ninapata kunao watu waliokuwa hivyo katika Biblia na wakavuna yale walioyapanda. Nimesema wewe nisomee tu unisaidie, ili unisomee mstari mchache tu, kule kwingine nitasoma mwenyewe. Wagalatia 6:7, na amini ni maneno ambayo inajulikana na watu wote. Nataka tu mstari mfupi ili ukajue ya kwamba vile ufanyavyo ndio usalama wako. Soma.
Msidanganyike.
Yes.
Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Basi nami nitasoma kitabu cha Esther hapo 6 kifungu ni cha kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Naomba. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye moyo, nakushukuru ewe Bwana kwa sababu ya wema wako. Ningeomba Bwana uliye hai, uweza wa Roho wako Mtakatifu, neno lako hili Baba likapate kuambatana nao. Neno lako Bwana likaponye mtu. Neno lako Mungu likatoke na nguvu za uumbaji, ili likapate kupona nafsi ya yule anayelisikiza. Na kushukuru Bwana, maana Roho wa Mungu utazidi kumwachilia ili aingie ndani na asaidie wanaosikia. Na kushukuru Bwana, maana uko pamoja nasi. Karibu Roho wa Mungu uambatane nasi kwa jina la Yesu Mwokozi uliye moyo. Nami nimeomba na kuamini, nyote semeni amen.
Amen.
Wagalatia amesema msidanganyike, kwa sababu Mungu hadhihakiwi, na chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni historia ndefu ya kitabu cha Esta. Kunao wakati Mfalme Ahasuero na malkia wake Vashti, malkia ni mke wa mfalme. Kuna wakati alimuita mkewe ili waje wavinjari, ili waje wapate kustarehe hali ya ufalme wao. Lakini Vashti malkia alipopashwa habari ya kwamba aitwe ili aje, anaitwa ni mume ambaye ni mfalme. Huyu Vashti ambaye ndiye aliyekuwa ni malkia siku zile, basi alishikwa na kiburi akakataa kuja. Amen.
Amen.
Neno linasema msidanganyike, chochote mtu apandacho ndicho atakachokivuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikize kwa vizuri. Kwanza alichopanda huyu mke wa mfalme, mfalme anamuita aje avinjari naye, lakini yeye sijui ni kutotii, sijui ni kiburi. Sasa huyu malkia akakataa kuja, akakataa kuitikia mwito wa yule mume wake ambaye ni mfalme Ahasuero. Na alipokataa ikawa ni chukizo kwa watu wote waliokuwa wakifanya kazi kwa ile nyumba ya mfalme.
Amen.
Na hawakuona vyema, wakakaa wakasema, mbona amefanya hivyo huyu? La sivyo sasa huyu mtu na asiwe malkia tena, achana kabisa na mtu huyo. Sisi tufanye bidii tumtafutie malkia mwingine huyu mfalme.
Amen.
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 Nimetangulia kusema, ewe Mkristo unayenisikiza, chochote mtu apandacho ndicho atakachokivuna.
Amen.
Huyu malkia Vashti, tazama alichokipanda. Umalikia wake tayari ukaisha kwa sababu ya kila kiburi ambacho alikuwa nacho. Sijui alijiona ni nani, sijui alijiona amefika wapi, kumbe anajidanganya. Maandiko yanasema usidanganyike, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Haleluya.
Amen.
Tuende kwa historia sasa, ambayo huyu Esther baada ya kuwa malkia, kuna mtu mmoja fedhuli aliyepanga njama sasa, maana Vashti aliachwa, kukatokea malkia mwingine jina lake Esther. Haleluya.
Amen.
Na baada ya kuwa Esther sasa ni malkia, basi siku hizo kunaye mtu mmoja aitwaye Mordekai. Mtu huyu Mordekai alikuwa anasimama mara kwa mara katika pale mlangoni mwa mfalme. Hapo katika lango kulikuwa kuna watu wawili, ni walinzi wa ile mlango wa mfalme. Akapata habari ya kwamba hawa walinzi wawili wanaolinda ule mlango wa mfalme ili mfalme asidhurike, kwa sababu ya yule Vashti kule ameachwa. Hawa wakaghadhabika, wakapanga njama ili wamtie mikononi mfalme Ahasuero, kwa lugha nzuri wammalize. Haleluya.
Amen.
Myahudi mmoja jina lake Mordekai aliyekuwa ametoka kutoka kule sehemu za Yerusalemu, amewekwa Shushani na taifa lake la Kiyahudi. Alipofika mahali pale akasikia manong'ono ya kwamba huyu mfalme anapangiwa njama ili amalizwe. Haleluya.
Amen.
Aliposikia ya kwamba huyu mfalme Ahasuero anapangiwa njama na hawa walinzi wawili ili amalizwe, sasa Sasa huyu Mordekai hakukubali, akampasha habari malkia aliyekuwa amechukua kiti, naye ndiye Esther. Amen.
Amen.
Akamwambia Esther, nimepata njama hapa za kwamba mfalme anataka kumalizwa, sielewi utafanyaje. Esther akaenda kwa mfalme, akampasha habari, akamwambia mfalme, mfalme, basi kunao watu wawili pale wanapanga njama ili wakumalize, nao ni wale askari wako. Amen.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Wanaopanga njama ili wakumalize sio wengine, ni wale wa pale kwako nyumbani unaoona ni watu wazuri, lakini hao hao ndio wanapanga njama wakumalize. Amen.
Amen.
Lakini ninazo habari njema siku ya leo, maana yake hakika chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ndio walikuwa washaaminiwa wamlinde mfalme, na hao hao ndio waliopanga njama wamalize mfalme. Yule unayemwamini, yule anasema huyu hana shida, huyo huyo ndiye hutumiwa na Ibilisi akakupangia njama wewe. Amen.
Amen.
Watu mliookoka, semeni hivi: mtu aliye mikononi mwa Mungu, mtu aliye mikononi mwa Mungu, hakuna yoyote anayeweza kumpokonya Mungu mikononi mwake.
Amen.
Sema amen. Wao walio upande wa Mungu, tutakapopanga njama zetu za kuwa tuweze kuvuka, tutavuka. Na wale walio hawako upande wa Mungu, wakipanga njama zao wataaibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Wachawi wamepanga njama wakumalize. Wachawi wamepanga njama wakutatizia watoto wako. Wachawi wamepanga njama ili watatize katika kazi yako. Na kualika hapa Chimbiriro, uwe mshirika, uwe mtu wa kule nje, njoo hapa Chimbiriro tushikane kama vile Mordekai alivyoshikana na Esther na Wayahudi wengine wakafunga, na mfalme akakosa usingizi. Ikasemekana kwamba na isome kile kitabu, kumbe Mordekai alipanda jema. Amen.
Amen.
Yale mazuri aliyoyapanda Mordekai ndiyo aliyowafanya mpaka Wayahudi wapate kupona. Amen.
Amen.
Nimesema pale kwanza, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna.
Amen.
Mti aliyokuwa ameufanya Haman ili amtundike Mordekai, mti ule ule ndio aliyotundikwa yeye. Amen.
Amen.
Kile kifo ambacho mchawi amekupangia, kifo hicho hicho kitamrejelea mwenyewe. Amen.
Amen.
Baada ya kuja kushikana hapa Chimbiriro, tuombe pamoja, uwe mshirika, uwe wa kule mbali, uwe wa nchi nyingine, njoo tushirikiane ile mipango ambayo umepangiwa kwako mbalini ili umalize, isipate kuwa na hao watu wako waliokupangia njama hizo waaibike. Kila mipango, kila njama zilizopangwa watu hawa, hizo sasa nazivunja, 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 navunja, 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 navunja zote zilizopangiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila njama iliyopangwa juu ya maisha ya mama huyu naikemea na kuivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila njama naing'oa, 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 naing'oa katika jina la Yesu Kristo. Ing'oke hiyo njama, ing'oke hiyo njama iliyopangiwa, kila wachawi walivyopanga, naing'oa hiyo njama ikatoke kwa jina la Yesu. Kila njama iliyopangwa juu ya mama huyu, kila njama iliyotangazwa juu ya mama huyu, sasa naing'oa, sasa naing'oa, sasa naing'oa, sasa naing'oa, sasa naing'oa, sasa naing'oa, sasa naing'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila njama iliyopangwa nimeing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopangwa juu ya kanisa lako naking'oa. Nakushukuru ewe Bwana, maana u Mungu uliye na uweza. Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mweza wa yote, naliinua jina lako. Asante Baba.
Funga macho yako, tufunge ibada. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, nakushukuru Bwana kwa siku ya leo na majira haya. Tazama Baba, umekuwa pamoja nasi mpaka Mungu imefika tamati ya kuregesha ibada hii mikononi mwako. Nakushukuru Bwana kwa Roho wako. Sante Baba kwa uwepo wako. Sante Baba kwa kunena nasi siku ya leo na kuwafungulisha watu wako. Wacha Mungu ukapate kutowapungukia wajole wako. Wanatoka mahali hapa Baba, wanaenda Baba majumbani kwao. Wacha Baba utangulie kule njiani, ondoa visiki, nyoka, miba na hata mainge na kila hatari zote, ewe Mungu, zisiwafuate. Bwana, wameacha amani nyumbani, wacha wakakute amani bado inaendelea. Na yule aliyeacha shida nyumbani, wacha akakute mwana wa amani amezalika huko. Sante Bwana kwa kuwa umelisikia ombi hili, na Bwana hakutakuwa na mateso kwa yoyote atakayetoka mahali hapa kuelekea kwao. Mungu, wengine watatembea na vitu vilivyoumbwa na mikono hii. Sasa Mungu, nenda ukavizingira vitu hivyo, ukavilinde ewe Bwana. Maajali yote majiani nayafunga katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mipango na njama zilizopangwa mabarabarani ili zitatize watu wako, hizo nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana kila mmoja Mungu aliyetoka kanisani siku ya leo, wa kanisa lolote, namuweka mkononi mwako ili akafike salama Bwana. Nafunga maajali, nafunga visirani, nafunga kila aina yote ya mateso katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru Baba, tumeiomba ibada hii mikononi mwako, tunairegesha Bwana ili ikaregesheke kama ulivyotuahidi ya kwamba tukilifungua hapa duniani jambo huko mbinguni limefunguka, na tutakapolifunga Bwana huko mbinguni limefungika. Nafunga Baba umati huu, lakini sifungi baraka zako wala uzima wako. Nakushukuru Mungu, nawanenea baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa watu wote. Bwana, tembeza mkono wako wa uponyaji wanapotoka mahali hapa, Mungu ukawaponye wote, maana wewe u Mungu wa huruma. Nimeomba hayo na kufunga ibada, maana u Mungu ndio amekubali. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nami nimeomba na kuamini. Watu wote semeni amen.
Amen.
Tushirikiane kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja sisi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki. Neno la Mungu li hai.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen.